Afika mara mimi yani mwanaume ni assignment tu, ni assignment tu, yani ni wito tu, ni wito unanifanya nitengane na malaya. Malaya. Mimi ndo maana nimeposti clip aliongea yeye mwenyewe. Nimeposti clip aliongea yeye mwenyewe swala la kwa nini uachane na mwanaume, kwamba hata ukiachana na mwanaume unayesema sijui wakati amekutoa matongotongo, ukiachana mwanaume hata wakati amekutoa matongotongo, mbele mbele unakokwenda utahitaji kuishi na mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu unafanya ni umalaya na kudanga. Aliongea yeye mwenyewe Christina Shusho, yeye mwenyewe wakati anasema hekima za Bitina. Mimi niliwahi kutahadharisha nikasema katika kitu hatari kumkuta mwanamke ni umaarufu. Katika kitu hatari ambacho mwanamke hawezi kubebana nacho, hasa mwanamke wa Kiafrika, ni umaarufu. Umaarufu unavyoongezeka ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Niliwahi kutoa klipu kule nyuma, kwa nini ndoa za waimbaji wengi wanaoitwa nyimbo za Injili au za mastaa hazidumu? Jibu ni moja pointi za kwanza ni kwamba mwanamke hana uwezo wa kuhimili mshindo wa umaarufu. Hana uwezo. Leo yule binti anatoa lugha ngumu sana, ngumu sana za udhalilishaji kwa mume wake. Anasema mimi haukuwa matakwa yangu kuolewa na mwanaume wa aina ile, ila wazazi wangu, mama yangu hakutaka niharibike. Kwa baadaye akaamua, akaona tu lijamaa linapita, akaona jamaa linapita, akasema nendaga na huyo. Yule mwanaume akasema si nataka mwanao mtoto ni muoa, akasema nendaga naye, yani ili nisiharibike. Akasema nikiwa na miaka 19 mimi ndo nimeolewa na lile nimechukuliwa na ile jamaa ambalo sijielewi, nilikuwa mfanyakazi wa ndani ama niliolewa, kwa sababu nili jamaa tu ambalo likaenda kuniweka kwa mijamaa mengine 9, nikawa nayafulia nayapikia kama mfanya, hata sijielewi nilikuwa mfanyakazi wa ndani au mimi nilikuwa nimeolewa. Can you imagine? Can you imagine huyu mtu mwanaume anajisikiaje aitwe jamaa, alikuwa kama mfanyakazi wa ndani mwanaume, na kwa bahati mbaya ni mtu mzima kidogo yule brother, ni mtu mtulivu, mtaratibu, unawekwa kwenye kundi la jamaa, ni mchungaji. Sasa unasema binti, umesahau hekima za Bitina ulipokuwa unazungumzia swala la vile kuachana ni umalaya tu. Leo wewe kuachana ni assignment. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu, kwa wenzio kuachana ni umalaya tu. Na unajua hata ukiachana na huyu unaenda kuishi na yule, lakini wewe kuachana ni assignment, ni wito. Na wazungu walipowachanganya wakasema kuna wito tofauti. Hakuna wito tofauti. Wote tumeitwa wito mtakatifu, ni wito mmoja, tupate kufanana na Yesu. Kanisa teule wataka, yani huduma zote tano zimelenga kulileta kanisa tukufu lisilo na ila wala wa, kuwafanya watu kuwa wakamilifu. Outlet ni watu kuwa wakamilifu. Ufanyaji wa kazi wa huduma tano ni kama ufanyaji kazi wa mikono, miguu, tumbo, pua, kucha. Hivyo haviwezi vikaachana ili vikafanikishe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema nina assignment tu, nimeitwa mimi ni mkono, nimeitwa mimi ni mguu, acha niende mwenyewe nikafanya assignment. Ni assignment ya kishetani, ya mashetani.
Ya malaya, ya makahaba. Sisi ni viungo katika Kristo. Yaani alimadamu tuisha haya sasa. Mmezaa mpaka watoto. Wale watoto wamechanganya DNA, wamechanganya nasaba. Tayari ninyi ni mwili mmoja. Hiyo assignment inakuja inaanza kutenganisha. Biblia inasema hakuna kitakachowatenga mpaka kifo. Hakuna kitakachowatenga mpaka kifo. It means hakuna cha assignment ya kuwatenga mpaka kifo. Hakuna cha kuwatenga, ni kifo tu cha kuwatenga. Na jambo la pili Biblia iliyoruhusu ni umalaya na uasherati. Ikiwa mmoja atafanya umalaya na uasherati, hapo anatakiwa kutenga. Hii Biblia imebaki ya vihuni tu, vihuni. Kwa sababu vina backup ya mifumo ya Kifreemason. Tukionya kama tunaonya hivi kwa sababu mtu famous kama yule anapofanya jambo hili, akina Kajunjumele huku wanaiga, wanaanza kusema kumbe na mimi nitasema tu ni assignment, kumbe ni umalaya. Kisiwepo cha kuwatenga hawa, watakuwa mwili mmoja na hakuna cha kuwatenganisha, kifo tu. Yaani unawasema watu, tunawasema kwa sababu wana ushawishi. Huyo mtu atakila anachokifanya watu wanaiga. Kwa lazima akifanya jambo fulani lenye madhara kwenye jamii, watokee watu wa kuyanyosha mapito ya Bwana, wa kupasawazishwa panapoparuzwa. Mimi ninachosema Christina Shusho, my dear, kinachokusukuma ufanye hayo ni umalaya tu, kama alivyosema vile vile kwenye klipu zake ambayo mimi mojawapo nimeirusha. Ni umalaya tu. Yaani huku kwa Kristo, kwa Mungu huku, kadri wito unavyokomaa na kuongezeka, ndivyo tunavyohitaji kujichomeka kwa watu, ndivyo tunavyohitaji mahusiano na watu, hasa tuliotoka nao nyuma, ambao wametulea, wametusaidia, tumekuwa pamoja mpaka na wito ukaonekana. Mzee wa watu yule kamwacha na anazunguka zunguka, wito kawanzia kwake. Huenda hata hela za kurekodia zilitoka, sapoti yote. Amesimama mtu wa watu, haongei kitu. Ongea wewe, ukisifia sifia wewe, haongei kitu. Mwisho wa siku unafika mahala unaanza ni assignment, nichukuliwa na jamaa tu, na jamaa tu. Mume unamuita jamaa tu, haita jamaa tu. We si mheshimu tu, hata muite mtumishi wa Mungu. Muite hata mtumishi wa Mungu, mumeo unamuita jamaa tu. Tena alikuwa anapita tu, mama akasema bebaga huyo. Sema haikuwa matakwa yangu, haikuwa. Sema mnachanganywa nao akina Diamond. Hey, mnachanganywa nao wa mtoko wa Pasaka. Nachanganywa nao kwa sababu sasa mnaona na pengine na mimi mfikemo, na mimi nikafikemo, nikajuemo. Hey, namna nyingi za kuzunguka peke yako bila mume, wito wa peke yako bila mume. Biblia inasema hawa wasiachane, hawa wasitengane, hawa wasitengane. Tukifuata sheria na utaratibu kabisa wa Biblia, basi wa kutoka kumwacha mwenzake kwenda kufight mahali ni mwanaume. Lakini mwanamke inatakiwa kama anaenda kufight popote kwenye uzalishaji, mwanaume aweko pale, aweko pale, wawe pamoja, awe mshauri.